Amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunaendelea na kipindi tulichokianza Alhamisi iliyopita chenye kichwa cha habari kinachosema maombi au prayers. Kipindi hichi kitaendelea kufundishwa na mtumishi wa Mungu Mama Marystella Kajuna. Lakini kabla tujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, ili aweze kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Karibu Mchungaji Absalom.
Amen. Basi nimshukuru Mungu kwa ajili yako dada Priska na dawati zima la Bible Study, na twende moja kwa moja kufungua kipindi chetu kwa maombi. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu tunajisikia fahari na heshima kila wakati, kila mara tunapokuja mbele ya kiti chako cha rehema na kujifunza kutoka kwako. Ikiwa leo Mungu kwa mara nyingine umemwandaa kuhani wa zamu mtumishi wako dada Marystella Kajuna kwenda kusimama na kutuongoza. Asante kwa sababu yale utakayosema naye na atakayosema nasi tutayapokea na kuingiza katika utendaji. Na yote hayo Mungu tunapokea katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Asante, amen. Asante sana, asante sana mchungaji kiongozi makanisa ya Umoja Church, Mchungaji Absalom Nasua kwa kufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Basi kwa niaba ya dawati zima la Bible Study, naomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kutupa mwongozo wa vipindi vyetu vya Bible Study na ndipo aweze kukaribisha mwalimu wa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Dada Priska kwa ukaribisho, vilevile Mchungaji Absalom Nasua kwa kufunga kipindi kwa saa ya jioni. Karibuni wote katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Bible Study. Somo kama tunakumbuka ni prayer, ama kama alivyosema Dada Priska, maombi. Tutaendelea naye kwa siku ya leo mtumishi wa Mungu Mama Marystella Kajuna live kutoka pale Columbus, Ohio. Kabla hajaingia basi kumbuka kwa hivi sasa laini zote zipo katika mute. Utafika ule muda dakika 40 kuanzia hivi sasa kupata muda wa kuingia katika kipindi chetu cha maswali na majibu ama kuchangia katika ambayo tumeweza kujifunza. Lakini kabla mwalimu hajaingia rasmi, basi ni nafasi yako ya mwisho ya kuendelea kuwa shemasi. Tafadhali kamata ile flyer uliotumiwa, iforward kwa watu wengine watatu, ukiwa taarifu kwamba kipindi chako cha Bible Study kiko hewani rasmi. Na mwalimu ataanza kutoa dondoo kidogo tu ya pale ambapo tulikuwa tumeishia wiki jana katika pointi yake ile, ambayo ataingia katika sehemu ya pili, na kama kusema basi maswali na majibu yataendelea dakika 40 kuanzia hivi sasa. Mtumishi wa Mungu Mama Marystella Kajuna, karibu sana katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Bible Study, somo lako hilo la prayer. Karibu sana.
Amen, amen, amen. Nashukuru sana watumishi wa Mungu, Dada Priska, kaka Jerry na dawati zima la Bible Study na mchungaji kiongozi. Nashukuru kwa neema na kibali cha kutumika. Asante mchungaji kwa maombi, lakini kabla hatujaendelea napenda tuombe tena. Najua tuko limited na muda, lakini ninaomba tuende kuomba, na tunapoomba wewe iombee nafsi yako, uniombee na mimi. Yaani kila mmoja wetu akajiombee nafsi yake, halafu aniombee na mimi. Sio kwa sababu mimi ni wa muhimu sana, hapana, kwa sababu mimi ninafundisha, ninaomba maombi yako. Kwa tunapoendelea basi na kipindi hicho kama dakika 2-3 tu, basi nitamkaribisha binti yangu Sofia akatuongoze kwenye hayo maombi, lakini wewe ombea nafsi yako. Mungu anakuona, ombea nafsi yako ukaweze kupata kile ambacho Mungu anataka upate, ukaniombee na mimi nikaweze kudeliver kile ambacho Mungu anataka nideliver kwetu leo, ili tukaweze kufunguka, tukaweze kupata nuru kwenye eneo hili la maombi. Haleluya. Sofia, kama upo basi karibu mama.
Amen, amen. Mama, Mungu akubariki, Mungu akubariki sana.
Hallelujah.
Basi twende tukaombe kama mwalimu alivyosema.
Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu uliye hai, tuko mbele zako tena jioni ya leo nzuri ya baraka, yenye ushindi, yenye kibali, yenye upendo ambayo Bwana umeifanya.
Hallelujah. Katika jina la Yesu nakushukuru Mungu katika jina la Yesu. Baba rabo shata rando robo koramayanda ikarabasika yando robo shata ikarabasika lianda rabasika rando robo shata maneno makanda rabasika.
Mungu, tunajinyenyekeza mbele zako, tunashuka Baba, ukatufundishe, ukatuonye, ukatuelekeze, ukatuonyeshe njia itupasayo kwenda, huku jicho lako likitutazama usiku wa leo Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu tunauliza uwezo wako, tunauliza nguvu zako. Karibu Roho Mtakatifu, ukatawale, ukatamalaki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mungu, ukatufundishe Baba, ukatusaidie. Tunaalika neema yako, uweza wako Mungu wa mbingu na nchi. Mtumie mtumishi wako kama chombo Baba, weka maneno kwenye midomo yake Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya.
Neema yako ikashuke Bwana, ikatembee kwa viwango vya tofauti kabisa usiku wa leo.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu,
Kila aliyeingia na kiu ya kujifunza juu ya maombi akapokee sawasawa na neno lako ambalo Mungu umepandikiza kwenye kinywa cha mtumishi wako.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, ninakwenda kinyume na upinzani wowote wa adui katika ulimwengu wa roho. Tunauharibu, tunaushusha, hauna nafasi, hauna uweza.
Tunauliza Roho Mtakatifu, tawala, tawala Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Shetani ondoka, achia watu, achia fahamu zetu, achia kubadilisha maandiko, hauna nafasi shetani, hauna mamlaka.
Tembea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Baba, ninamfunika mtumishi wako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba na kuamini.
Hallelujah, yes Lord. Amen. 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 Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Karibu mama, karibu mama.
Amen. Amen. Amen.
Amen, haleluya.
Amen. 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 Hallelujah. Asante sana. Asante mwanangu Sofia, Mungu akubariki sana.
Amen.
Basi watumishi wa Mungu, bila kupoteza muda, twende kuingia kwenye kipindi chetu cha leo kama ambavyo nimeshauriwa na dawati la Bible Study.
Amina mama.
I have to submit under the authority, kwa sababu ndio wao wanasimamia na wanaongozwa na Mungu kwa ajili ya hiki kipindi. Nimeshauriwa kwamba tusianze na maswali. Mimi nilikuwa nimefikiria kwamba tujibu lile swali ambayo tuliliacha lina hang last time, lakini kaka Jerry amenishauri kwamba tuendelee and then tutaenda kuangalia kule mbele baadaye kipindi cha maswali na majibu. Basi nakumbusha tu kidogo, wiki iliyopita niliongelea kwamba nililay foundation, niliweka msingi kuhusu mambo ya maombi, na ninakuomba, ninakukumbusha tena, kama kuna kitu hujakielewa, ninakuomba ukaulize hapa kwenye kipindi cha Bible Study. Uliza swali ili tukaweze kukujibu. Kama sio mimi, kuna mchungaji, kuna wachungaji wengi tu kwenye prayer line. Lakini usiende kuuliza nje kwamba hivi pale alikuwa na maana gani, hivi alisema nini, mimi hata sikuelewa. Kama una swali uliza hapa, tunafundishana, tunasaidiana, hakuna anayejua 100%. Roho Mtakatifu ni mwalimu mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. So niliongelea swala la maombi, nikasema ya kwamba kama watoto wa Mungu tunapaswa kufundishwa, tunapaswa kuwa na tools au tunapaswa kuwa na vifaa vya kutuwezesha kuenenda katika safari yetu hii ya Ukristo kwa ushindi. Ni lazima tuwe na hivyo vifaa ili tuweze kufanikiwa katika maisha ya Ukristo. Na hivyo vifaa tunajifunza kutoka wapi? Tunajifunza kutoka kwenye maneno ya Mungu. Vitu vyote vya kimungu tunajifunza kutoka kwenye maneno yake, na Roho wake Mtakatifu anakuja kuvimanifesti kwenye maisha yetu baadaye. Lakini tunasoma neno kwanza, ndipo tunapata kujua. Tulisoma maneno ya Mungu kutoka Mika 4 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, Mika 4:1 mpaka 3, tukasoma Waefeso 6:10 mpaka 18, tukiangalia tu kwamba ni jinsi gani neno la Mungu linatujenga. Alafu nikasema kwamba ili utengeneze timu nzuri ya maombi inabidi kuwafundisha watu kuhusu maombi. Alafu nikasema kwamba utasema kwamba nani atawafundisha sasa, labda Mungu ashuke awafundishe. Hapana, kuna zile karama tano ndani ya mwili wa Kristo, na mimi ninaamini katika kanisa lote ambalo limekamilika kuna karama zile tano ziko. Kuna mchungaji, kuna mwalimu, kuna mwinjilisti, kuna na hao wengine wote, hizo tano zipo. Kwa hiyo Mungu alijua kwa nini aliweka mwalimu, kwa sababu kuna karama ameweka ndani yao kufundisha. Na nikasema kuna wengine wana karama ya ualimu pamoja na uchungaji, wengine ni wainjilisti lakini pia ni walimu, wengine ni manabii lakini pia ni walimu. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna hilo hitaji la kuwaequip Wakristo au kuwawezesha Wakristo waweze kuishi maisha ya ushindi. Na nikasema kwamba kwa nini tunajifunza vitu vingine vyote lakini mambo ya Mungu tunafikiri yatakuja tu automatically?
Au kwa nini kwa mfano tunaona sasa hivi tunatafuta watumishi wa kutumika kwenye Bible College ya Umoja Prayer, Umoja Bible College. Tunatafuta watu tena, mchungaji anasisitiza anasema Mungu atupe watu wanaofaa. Kwa nini hajasema tu watu wote, au sisi tu wote tungeenda tukasema oh, sisi hapa tuko tayari kutumika na Umoja, kutumika kwenye Umoja Bible College, lakini wanaofaa. Kwa hiyo hata kwenye maombi hao wanaofaa wamekuwaje? Wanaofaa ni wale ambao wako gifted na ambao wamekuwa equipped, wamefundishwa, wanajua wanachokifanya. Hakuna mtu anayejua kila kitu, wote tunajifunza, lakini katika maisha ujue kwamba kuna mtu amekuzidi katika kiroho, kimaisha na katika kitu chochote. Kuna mtu mmoja ambaye amekuzidi, yuko mbele yako, na ni lazima ujifunze kusikiliza na kujifunza. Na kuna mtu mwingine yuko nyuma yako anajifunza kutoka kwako, kwenye ndoa, kwenye pesa, kwenye mambo ya kiroho, kwenye mambo ya maisha. Always is like that. Kwa hiyo nikasema kwamba tukasema kitu kingine kwamba tukaona umuhimu wa kwamba watu inabidi wafundishwe, inabidi tufundishwe jinsi ya kuomba. Tukaona kwamba wanafunzi wa Yesu hawakuwa na shida ya kwamba hawakuwa waombaji. Tukaangalia Luka 11 mstari wa kwanza, Luka 11 mstari wa kwanza, pale wanafunzi wake walipomwambia tunaomba tufundishe kuomba kama Yohana Mbatizaji alivyowafundisha wanafunzi wake. Tukiangalia tunaona kwamba hawa they were not, walikuwa sio watu ambao hawaombi, walikuwa ni watu waombaji. The only problem was maombi yao yalikuwa hayajibiwi kama ya Yesu. Walimwangalia Yesu akienda kuomba milimani, akirudi vitu vinatokea, akienda kuomba usiku, akikesha huko, akirudi mambo yanakwenda. Wakasema inakuwaje hapa, kuna kitu hakijakaa sawa. They were humble enough kusema Bwana Yesu tufundishe kuomba. Sio kwamba hatuombi, sisi tunaomba, lakini tufundishe kuomba. Tukaangalia tena Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 6, tukaona maonyo ambayo Bwana Yesu alitoa, akasema kwamba msiombe kama watu kama yani maombi yetu yatoke kwenye moyo, tutumie maneno yoyote, pasta yoyote. Kama unataka upige kelele, ugaregare, upaze sauti, ufanye chochote kile unachofanya, tumia mistari, tumia maneno yako mwenyewe ambayo unayajua, lakini basi maneno hayo unayotumia yawe yanatoka moyoni mwako kwa nia ya kumgusa Mungu, sio kwa kugusa kitu kingine chochote. Maombi yako yawe yanatoka mahali pasiri. Alafu tukaona kwamba maombi sio petition tu. Maombi petition manake sio kuomba tu vitu. Tukaona kwamba maombi, Mungu anataka fellowship na sisi, kwa sababu ukiangalia Mathayo 6:8 tayari anajua vitu gani tunahitaji. Mungu anajua unahitaji kitu gani wewe. Kwa hiyo kwa nini basi amesema tuombe? Kwa sababu anataka fellowship na sisi. Halafu tukaona Mathayo 21:13, Bwana Yesu akasema nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala. Tukasema nyumba ya sala ni nani? Nyumba ya sala ni mimi na wewe. Tazama, sisi ndio hekalu la Roho Mtakatifu. Halafu tukaona tena why pray? Kwa nini tuombe? Kwa nini Mungu anataka tuombe kama kweli anajua tayari tunachokihitaji? Tukaona Ufunuo 5:10 ya kwamba sisi tumefanyika makuhani na wafalme. Makuhani kazi yao ni kupeleka maombi mbele za kiti cha rehema mchana na usiku, kupeleka haya maombi. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi. Alafu tukaona kwamba Luka 18:1 kwamba tumeamriwa kuomba bila kukoma. Kuomba bila kukoma. Na tukaangalia Wathesalonike wa kwanza sura ya 5:17, tukaona tena kwamba tu bado tunahimizwa kuomba bila kukoma. Tukaona tena kitu kingine kwamba maombi ni strategy mojawapo ya kufellowship na Mungu. Tunashirikiana na Mungu kwenye maombi, tunamsikia Mungu. Alafu tukaona kitu kingine kwamba maombi ni platform au ni mahali ambapo tunakuwa kiroho na kuwa transformed, tunakuwa kiroho na kubadilishwa utu wetu wa ndani, tunazidi kufanana na Yesu. Na hayo tuliyaona katika Luka 9:28 mpaka 29. Na tukaona tena Wakorintho wa kwanza 14:4 kwamba maombi yanatujenga, tunajengeka, tunabadilika, tunazidi kukua kiroho. Alafu tukaona kwamba maombi yanajenga discernment, maombi yanafungua macho ya kiroho, kwa sababu unakuwa uko na Mungu masaa yote, unaomba, una fellowship na Mungu, macho yako ya kiroho yanakuwa wazi, unaweza kusikia, unaweza kuona vitu vya kimungu, unaweza kudiscern. Hata ukipata ndoto unaweza kujua kwamba hii ndoto ina maana gani, Mungu atakwambia, kwa sababu umeshazoea sauti ya Mungu. Kwa sababu gani? Unadumu kwenye maombi. Na tukaona kwamba ukikosa maombi unakufa kiroho au unakuwa kipofu wa macho ya rohoni, huwezi kuona, unakuwa blind, unakuwa Hauna nuru, kwa sababu kuomba kunaleta nuru katika maisha yako, kunakusogeza karibu na Mungu na unazidi kumjua Mungu, unakomaa, unajua, unasikia, unaona, unajua kitu gani kifanyike hapa, kitu gani kifanyike saa ngapi. Maombi yana maana kubwa sana katika maisha ya Mkristo. Bila maombi hauwezi kuwa Mkristo, utakuwa tu ni Mkristo wa jina, lakini hautaweza kusimama imara hata kuhimili zile tufani. Basi tuende sasa kuangalia sehemu yetu ya pili. Tunaenda kuona maneno ya Mungu, jinsi ambavyo Mungu anaendelea, Bwana Yesu aliendelea kuwafundisha wanafunzi wake. Tuende kuangalia Mathayo sura ya 6, Mathayo sura ya 6, Mathayo sura ya 6, Mathayo sura ya 6, tutaanzia mstari wa 9. Haleluya. Niligusia kidogo wakati wa kongamano kama kaka Jerry alivyokuwa amesema. Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 18. Basi hayo tu ni maelezo ambayo Bwana Yesu anaendelea kuwaambia wanafunzi wake. Tuangalie mstari wa 9, Bwana Yesu anasema nini? Anasema hivi, baada ya kuwa amewaambia hayo yote, msiwe kama Mafarisayo, msiwe wanafiki, msipayuke payuke kama wa mataifa. Anasema mstari wa 7, anasema nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Mstari wa 9, basi ninyi salini hivi. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Wakati wa kongamano nilisisitiza sana kwenye hii pointi, nikaweka mkazo sana, lakini nitapitia tena. Baba yetu uliye mbinguni, akaielezea sala ya Bwana. Tunaijua wote sala ya Bwana, lakini Bwana Yesu hakuwa na maana kwamba hii ndio iwe sala yenu. Yaani ukiamka unasema sala ya Bwana, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, unaimaliza, unalala, unaamka, na mchana unaisema tena, ukienda kulala unaamka. Hapana, alisema kwenye Biblia ya Kiingereza anasema pray in this manner, pray in this manner. Basi ninyi ombeni mnapokuwa ninyi mkiomba au mnaposali, salini hivi. Yaani ana maana kwamba muwe na hii revelation ndani yenu, muwe na haya mafunuo ndani yenu, mjue hili wakati unaomba, ujue kwamba Baba yetu uliye mbinguni, Baba yangu uliye mbinguni, Baba yetu uliye mbinguni. Ana maana gani? Kwamba uelewe kwamba unamuomba nani na uweze kupata mafunuo ya Mungu ni nani kwako, Mungu ni nani kwako. Ukiangalia Warumi sura ya 8 mstari wa 15 mpaka wa 17. Warumi sura ya 8, kama nitakuwa nasema maandiko, kama kuna mtu ambaye yuko tayari na yuko mahali palipotulia, kaka Jerry, kama unaweza kunisaidia, dada Priska, one of you guys, nitashukuru kwa msaada. Warumi 8:15 mpaka 17. Halafu nitaomba mtu mwingine atafute Yohana sura ya 1 mstari wa 12 mpaka wa 13, halafu Mathayo 7 mstari wa 11 mpaka wa 14. Warumi 8 mstari wa 15 mpaka wa 17. Again, kama kuna mtu amepata anaweza akasoma huo Warumi 8 mstari wa 15 mpaka wa 17. Nitasoma katika jina la Bwana. Maneno ya Mungu yanasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Kwa maana hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, Aba, yaani Baba.
Unapokwenda kuomba ukasema Baba yetu uliye mbinguni, ujue kwamba huyu ni baba yako, kwa sababu tulipokea roho ya kufanywa watoto wa Mungu. Maneno ya Mungu yanasema wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Kwa hiyo unaposema Baba yetu uliye mbinguni, ukaelewe maana ya baba. Baba huyu ni baba aliyekupenda, aliyekujua, aliyekutengeneza kabla hata baba yako wa duniani hajakujua. Huyu ndio baba yako, huyu ndio alichagua kwamba utazaliwa katika nyumba gani na familia gani. Kwa hiyo huyu ni baba yako anayekupenda na kukujali sana kupita mtu awaye yeyote. So mnapoomba salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, na ujue kwamba huyu baba yeye ndo atakupa kila kitu unachohitaji, maana anajua atakulinda, atakutunza, ataprovide kila kitu unachohitaji. Yeye ni Bwana wako, ni Mungu wako, wewe ni mali yake. Halafu ukiangalia Yohana sura ya kwanza, Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 13, maneno ya Mungu yanasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Tunaangalia tunaposema Baba yetu uliye mbinguni. Halafu ukiangalia Mathayo sura ya 7, Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 11, maneno ya Mungu yanasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Basi yoyote myatakayo no, tunaishia hapo hapo. Je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni, baba yako aliye mbinguni. Yaani Mungu anataka ukienda mbele zake ujue huyu ni baba yangu, uende kwa uhakika, uende kwa ujasiri, uende kwa kujua kwamba huyu ndiye msaada wangu, sina msaada mwingine tena. Na ujue kwamba kama maneno ya Mungu alivyotuambia hapa kwenye Mathayo 7:11 kwamba yeye Mungu hakupi tu vitu ovyo ovyo. Kunakuwa na process ya kuchagua. Anakupa vipawa vyema, hakupi tu kitu chochote, anachagua. Anasema kwamba je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wamuombao? Ina maana anachagua akupe kitu gani. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tunaona kwamba Bwana Yesu alivyokuja hapa duniani, alifanyika Mungu, alifanyika mwili akaja duniani kupitia Yesu Kristo. Alikuja kuleta revelation ya ubaba, tuweze kumjua Mungu kama baba. Wakati wa Agano la Kale hawakumjua Mungu kama baba, walimjua kwamba huyu ni Yehova, huyu ni Yawe, huyu ni Mungu ambaye akisema kata kushoto, usipokata kushoto unakufa, akisema kaa chini, usipokaa chini unakufa. Lakini Bwana Yesu alivyokuja, alikuja kumreveal au kumfunua Mungu kwamba ni Mungu anayetupenda, ni Baba anayetupenda, anayetujali, yeye ambaye alikuwa tayari kufa kwa ajili yetu. Ukiangalia mitume, manabii wa zamani walitumiwa na Mungu sana, lakini hawakumjua Mungu kama baba. Kama vile nimesema pale mwanzo, walimjua tu kwamba huyu ni Yawe. Kwa hiyo mimi na wewe tunapoenda kuomba tunasema Baba yetu uliye mbinguni. Je, do we really believe that? Je, kweli unaamini? Kwa sababu safari yetu ya kwenda mbinguni ni imani. Unamwamini huyu Mungu ambaye unamwita Mungu, kweli unaamini kwamba atakusaidia? Unaamini kwamba huyu ni baba yako na anakupenda na kukujali? Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Kama nilivyosema pale mwanzo kwamba zawadi njema kutoka kwa Mungu sometimes inaweza kwako isiwe njema, au zawadi nzuri kwa Mungu kwako wewe unaweza ukaona kama hizi zawadi sio nzuri, lakini baba yeyote anajua. Mababa wako humu ndani wengi, kaka Jerry yupo, mchungaji na wengine wapo, najua wengi. Mtoto wako akikuomba kitu ambacho unajua kitahatarisha maisha yake, huwezi kumpa. Utamwambia subiri kwanza, David, subiri kwanza ukuekue, ufikishe hata miaka 22, 23 au miaka 10 unataka kuendesha gari, subiri kidogo ufike angalau miaka 15, 16. Au kingine hakupi kabisa, najua nikimpa huyu nimempoteza. Ni baba yetu anayetupenda na kutujali. Sio kwamba usipoomba, unapoomba usipate kwamba Mungu amekataa kukupa.
Yaani lazima tuwe na hii mentality, na Bwana Yesu aliweka makusudi kwamba Baba yetu uliye mbinguni, tuweze kupata hii revelation kwamba Mungu ni baba yetu, anatupenda kupita mtu yoyote, kupita mtu yoyote duniani hapa na mbinguni na kila mahali, na kwamba yeye hatupi tu vitu tunavyoomba. He does not just give us the desires of our heart. Yaani hatupi tu haja za mioyo yetu, anatupa haja za mioyo yetu zinazolingana na mapenzi yake. Kitu kingine ambacho Mungu anataka tujue tunapoenda kuomba, usiende kwa Mungu kama option au alternative, kwamba ngoja nijaribu kuomba, ikishindikana nitaenda kwa mchungaji nikaombe anipe hela, ikishindikana nitakwenda kule nikaombe. Hapana, Mungu anataka uende kwake. Unapoenda kuomba uende na mentality kwamba hapa ndio mwisho, huyu ndo ana majibu yangu yote, huyu ndo anajua ninachohitaji, ninachokitaka, huyu ndo anajua nitakipata wapi, na huyo ndo awe solution yako. Usiwe na njia mbadala. Ukienda hivyo maombi yako hayatapata kibali mbele za Mungu, na at the same time haujaenda kwa imani kwamba huyu ni baba yangu. Na hicho ndicho ambacho kwenye hii point Mungu anataka hiyo point isinki ndani ya akili zetu kwamba baba yetu uliye mbinguni ni Mungu anayetujali, ni Mungu anayetupa mema. Ukiangalia kitabu cha Yakobo sura ya 15, Yakobo 15 mstari wa 17 mpaka wa 18. Samahani kidogo, 5 niangalie kwanza. Anasema okay, Yakobo 5:17 mpaka 18. Samahani watumishi. Yakobo sura ya samahani. Okay. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 18. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 18. Maneno ya Mungu yanasema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kila zawadi njema inatoka kwa Mungu. Kila zawadi njema inatoka kwa Mungu. Kipindi kile kwenye kongamano nikasema kwamba sisi watumishi wa Mungu au wachungaji wetu inabidi tuwaongoze watu kwa Mungu na kuwaeleza na kuwafundisha ya kwamba Mungu anawapenda, Mungu ni baba yao. Hata kama wakiwa wamekosea, wasimkimbie Mungu bali wakimbilie kwa Mungu. Wajue ya kwamba huyu Mungu ni baba yao. Yes, huyu Mungu ni Yehova, ni Yawe, ni Mungu, ni moto ulao, ni Mungu anaitisha, ni Mungu wa kuogofya, lakini bado huyu ni baba yao. Wakaweze kujua kwamba huyu ni baba. Na ndicho kitu ambacho Mungu anasema kwamba tukatambue tunaposema baba yetu uliye mbinguni, tumaanishe. Again, ninarudi kule ndani ndani kabisa ya moyo wako. Unapoenda kwa Mungu unaenda kwake kama nani? Sio unavyotamka kwamba baba yetu uliye mbinguni jina lako litukuzwe, ina maana unajua kwamba Mungu ni baba yako, au ina maana kwamba unamtukuza kweli. Unaweza ukatamka tu maneno. Mara nyingine tunafumbaga tu macho tunaomba baba yetu uliye mbinguni jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, lakini hatumaanishi. Kumbe hiyo ilikuwa tu ni namna ya kuomba. You have to know Mungu ni baba yako, na ndani ya moyo wako ujue ya kwamba kweli Mungu ni baba. Halafu ujue kwamba huyu baba sio baba yako peke yako, ni baba wa wote waliompokea Bwana Yesu. Unapoenda kuomba ulijue hilo kwamba huyu ni baba wa baba wa wote, sio baba wa peke yangu. Ukiangalia Yohana 20 mstari wa 17, Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ninaenda kwa baba yangu ambaye pia ni baba yenu, ninaenda kwa Mungu wangu ambaye pia ni Mungu wenu, ni baba wa wengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Halafu ukiangalia kipande kinachofuatia anasema kwamba baba yetu uliye mbinguni. Hiyo ni Mathayo 6 mstari wa 6 huo huo anasema kwamba samahani kidogo, anasema kwamba baba yetu uliye mbinguni, Mstari wa 9, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako kwanza. Uliye mbinguni, uliye mbinguni ana maana gani? Baba yetu moja, uliye mbinguni ina maana wewe ni baba yangu, ninakuona, sikuoni kwa macho yangu ya kimwili, siwezi kukuona, siwezi kukugusa. Kwa hiyo ninakuja kwako kwa imani. Maneno ya Mungu yanatuambia Waibrania, kitabu cha Waibrania 11 mstari wa 6, maneno ya Mungu yanasema kwamba kila anayekuja kwa Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yupo, na yeye huwakirimia wale au huwabariki wale wanaomtafuta kwa bidii. Unapoenda kwa Mungu ujue kwamba Mungu yupo, yuko mbinguni, hatumuoni, tunaenda kwake kwa imani. Kwa hiyo unapokuwa unaomba uko aware kwamba huyu ni baba yangu, lakini baba yangu aliye mbinguni simuoni, siwezi kumgusa, lakini yeye ananiona, ananijua. Kwa sababu the fact kwamba haonekani kwa macho ya mwilini ina maana haexist? Hapana, ana exist. Mungu ni roho na wanaomwabudu ni lazima wamwabudu katika roho na kweli. Ina maana lazima uombe katika roho, maombi yako yatoke kwenye chumba chako cha ndani ya moyo wako, kwenye mahusiano yako na Mungu. Unaamini kwamba Mungu yupo kule ulikoamini kwamba Yesu ni Bwana, ukaokoka, ukampokea Bwana Yesu, kule uamini kwamba baba yangu yuko mbinguni, yuko mbinguni. Lakini kwa sababu yuko mbinguni haina maana kwamba hanisikii au hanioni. Usiombe kwa feelings. Hii ni imani, tunaomba kwa imani. Usiende mbele za Mungu kwa feelings kwamba mbona sijasikia chochote, mbona mikono yangu haijashtuka, mbona nywele hazijasimama, mbona sijasikia kama nazunguka zunguka hivi, huyu Mungu mbona? Hapana, uende kwa imani. However, kuna moment nyingine unaweza ukafika vipindi kama hivyo ukafeel kabisa, sio kufeel, uka experience presence ya Mungu juu yako. Lakini usisubiri hiyo mpaka itokee. Ujue Mungu yupo na Mungu anakuona, japokuwa yuko mbinguni, anakuona, anakusikia, ni baba yako. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu tunaenda kwa imani tukimwamini Mungu. Wanadamu tuna tendency ya kuamini vitu tunavyoviona ambavyo tunavishika. Tunaamini mafuta tunayopewa na watu, tunaamini chumvi tunazopewa na watu, tunaamini maji, tunanunua hata maji kwa pesa. Kwa sababu gani? Kwa sababu it's something we can touch, something we can see. Lakini kwa vile Mungu hatumuoni, wengi tunaenda kwa kweli, tunaenda tu kama upepo. Lakini imani ya kuamini kwamba kweli huyu ni Mungu, ni baba yangu aliye mbinguni, atanijibu japokuwa yuko mbinguni, ananisikia, hatuna. Hicho ndo alichokuwa anawaambia Bwana Yesu, muamini kwamba huyu ni baba yenu, lakini yuko mbinguni, kwa hiyo mnamgusa kwa imani na yeye anasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yetu.
Amen.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe.
Amen, amen.
Pamoja na kwamba wewe ni baba yangu, wewe uko mbinguni, sikuoni, lakini pamoja kwamba nitakuzoea kama baba, at the same time lazima nikuogope, nikuheshimu, lazima nikurespect, kwa sababu wewe bado ni Mungu, wewe ni Yawe, wewe ni Yehova, wewe bado amesema kwamba kwenye Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, waraka sio waraka, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 2 mstari wa 30 anasema nitamheshimu yule anayeniheshimu, nitamheshimu yule anayeniheshimu. Kwamba yeye sio baba tu wa kuzoea zoea tu kamchezea chezea vyovyote, kwa sababu kwa mfano saa nyingine unaweza kuona watumishi wengine anapomwongelea Mungu utafikiri anamuongelea babu yake, au anapomwadresi Mungu unafikiri anamwadresi babu yake. Mungu ni baba yetu, lakini hallowed be thy name, jina lako litukuzwe, uinuliwe, utukuzwe Mungu. Ninakuogopa, ninakuheshimu, ninakupenda. Reverence. Tunapoenda kuomba, twende katika hiyo hali, twende kwenye hiyo mentality ndani yetu kwamba huyu ni baba yetu, yuko mbinguni, lakini tunaenda kwake kwa imani, lakini bado ni Mungu ambaye tunapaswa kumuogopa na kumheshimu. Tunapoenda kuomba tujue hayo, na ujue kwamba ndani ya moyo wako kwamba sijapata kibali cha kuja mbele zako, kuja kukutafuta uso wako kwa sababu ya wema wangu au kwa sababu ya uzuri wangu. Unamuona Bwana Yesu. Bwana Yesu kila siku alihakikisha kwamba watu walijua kwamba alikuwa chini ya mamlaka ya baba yake.
Ukiangalia Yohana 5:19 na Yohana 14:10, mtumishi wa Mungu yeyote kama utakaye utapata Yohana 5:19 au Yohana 14:10. I hope sijakuacha, I hope tuko pamoja.
Yohana 5:19.
Amen, amen. Soma mtumishi.
Amen. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amemwona Baba alilitenda.
Mm-hmm.
Kwa maana yote atendayo yeye ndiyo atendayo Mwana vile vile. Amen.
Amen, amen. Amen. Tunaona Yesu alimake sure kwamba sina uwezo wowote, sina nguvu zozote mimi. Sijaja hapa mbele zako Bwana kutafuta uso wako kwa sababu ya wema wangu au uzuri wangu. Ni kwa sababu ya kazi ya msalaba nimeokolewa, na kile ninachokifanya ni kwa sababu yako Mungu. Ukiangalia tena Yohana 14:10, Bwana Yesu anasema husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mungu anataka tumuheshimu na tukiri kwamba yeye ndiyo mkuu na muweza wa yote. Tunapokuwa katika ile hali ya kuomba, tunapokuwa katika kile chumba chetu cha ndani, chumba cha siri, haya yote lazima yakawe ndani yetu, tukawe aware na haya mambo kwamba tuko mbele zake, kwa sababu yeye ndiye muweza wa yote. Yes, ni Baba anayetupenda, lakini bado ni Mungu, ni Yawe, ni Yehova. Tunapaswa kumuogopa na kumheshimu. Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, muogopeni yule anayeweza kuua vyote viwili, mwili na roho. Mungu ni moto ulao, Waebrania 12:29. Lakini pia ni Mungu anayehukumu, japokuwa wakati wa kuhukumu bado haujafika. Zaburi ya 37 mstari wa 28. Haleluya. Hata ukafika mahali mtumishi wa Mungu ukamzoea Mungu kiasi gani, ukamjua Mungu akajifunua kwako kwa kiasi kikubwa, unapoenda kuomba usiende kwa kumzoea, usiende kwa mazoea na kama nilivyosema kumwadresi Mungu vovote vile unavyoona, kumwambia hivi. Kwa mfano, nimeshawahi kusikia mtumishi mmoja anasema, nikamwambia Mungu, yani hata siwezi kukopi alivyokuwa anasema kwenye maombi, kwamba nilikuwa naomba nikawa namwambia Mungu hivi, tukawa tunacheka, Mungu anacheka na mimi nikawa nacheka. Mungu ni moto ulao, Mungu anatisha. Tukienda kwake twende tukijua kwamba ni Mungu. Halafu twende kuangalia kitu kingine cha nne ambacho Mungu Bwana Yesu alimaanisha alivyokuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba mkiomba ombeni hivi. Tunaangalia mstari wa 10 anasema, mstari huo huo wa 9 anasema, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, ufalme wako uje. Anakuwa na maana gani kwamba tunaomba halafu tunasema Mungu ufalme wako uje? Maana yake nini? Mapenzi, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Bwana Yesu alikuwa na maana kwamba maombi yanayojibiwa kwa haraka na Mungu, maombi ambayo Mungu akiyasikia ni yale ambaye ya mtu ambaye motive yake, again the motive ndani ya moyo wako unapoenda kuomba, huyu ni baba yako sawa, umemtukuza, umemwabudu, umemheshimu, uko mbele yake unaomba, umejua kwamba yeye ndo sosi peke yake ya kukutana na mahitaji yako, ndo mlinzi wako, ndo kila kitu. Lakini anasema kwamba motive yako unapoenda kuomba lazima kila mara iwe kwamba hicho kitu unachoomba kikaweze kutimiza makusudi ya Mungu, kikaweze kutimiza makusudi ya kimungu, yaani ufalme wa Mungu uje. Sio unaomba kitu kwa like what is the motive ya hicho kitu unachokiomba. Kwa mfano, ninaomba nipate gari, ninaomba nipate gari la aina fulani ili kaka Jerry anione na mimi kwamba nina hili gari. Again, niwaambie watumishi wa Mungu, kitu kikubwa katika ufalme wa Mungu, hasa katika maombi, yani tangu wokovu hata maombi, kwenye kila kitu, Mungu anaangalia kilichoko ndani ya moyo wako.
Kwenye kile chumba cha siri kuna nini? Kuna vyumba vingine vya siri viko empty, hamna kitu. Hayo maneno ni yanatoka tu hapa usoni kwenye mdomo. Hayo maombi yanatoka tu hapa. Mahitaji, tunaenda mbele za Mungu. Mahitaji mara nyingi sawa, hata mimi tunaenda mbele za mahitaji, mbele za Mungu, tunaomba mahitaji ya kutufurahisha tu sisi wenyewe, lakini hatuombi maombi ambayo yanataka ufalme wa Mungu ukatimie. Kwa mfano unasema naomba nipate nyumba kubwa ya vyumba vitano ili kukiwa na wageni, watumishi wa Mungu wamekuja, watafikia kwangu kulala. Naomba unipe gari kubwa zuri ambalo nitakuwa ninawabeba watu kuwapeleka kanisani. Ufalme wako uje hapa duniani, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Motive yako unapoenda kuomba mbele za Mungu lazima kuwe na kusudi la kimungu kwenye hayo maombi unaoomba. Hata kama unaomba uponyaji, unaomba uponyaji ili nini? Jina la Bwana likatukuzwe, watu wakajua kwamba Yesu ni mponyaji. Ujizoweze kuenda kule kile unapoenda kuomba. Ndio kitu ambacho Bwana Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba muende mkiomba mapenzi ya Mungu. Kile unachokiomba lazima behind it kiwe na mpango wa Mungu, kiwe na kusudi la kumtukuza Mungu, kiwe na kusudi la kumuinua Mungu. Tunaangalia Bwana Yesu alienda kuomba wakati karibu anakwenda kusulubiwa. Twende kuangalia maneno ya Mungu. Luka 22 mstari wa 41 mpaka wa 43. Luka 22 mstari wa 41 mpaka wa 43. Maneno ya Mungu yanasema 41 mpaka 43 yanasema kwamba mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Bali mapenzi yako yatendeke. Kila tunapoenda kuomba, watumishi wa Mungu, tuombe sawasawa, yani kile tunachokiomba kikawe ni kuleta utukufu kwa Mungu, kikawe ni kutimiza mapenzi ya Mungu. Yani priority yako ya kwanza ni kwamba Mungu, una makusudi gani katika hili? Unataka nini katika hili? Nataka nipone, nataka nipate kazi, chochote kile. Nataka nipate kazi, nataka nipone, nataka nitumike na wewe, nataka nikujue. Why the why is the problem? Motive yako hapa. Anaposema ufalme wako uje, anasema kwamba, ana maana kwamba kila mnaloliomba watumishi wa Mungu, muombe mkiwa na makusudi ya kuona ufalme wa Mungu unatimia, kwamba Mungu, niko hapa kupromote interest yako, sio interest yangu. Unipe mtoto ndio, lakini kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Unipe mume ndio, sio kwamba na wengine waone kwamba wajue na mimi nimeolewa, au unipe mke na mimi wajue kwamba nimeolewa. Hapana, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, jina lako litukuzwe wewe Mungu, kwa sababu kila kitu ambacho ninaomba ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Esther alipoenda kuwa malikia kule kwenye pale, tunasoma Esther 4 mstari wa 16. Esther alikuwa hata tayari kufa, akasema basi nitasimama kwa ajili ya utukufu wa Mungu, baada ya kuwa ameongea na mjomba wake. Kusudi na paraphrase tu kwamba kwa sababu ya kusudi la Mungu nitasimama, nikifa wacha nife, lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Esther 4:16. Mungu anaguswa na machozi yetu, lakini ni Mungu anayetuhurumia. Neno lake peke yake ndilo linalomsukuma. Neno lake ndilo linalomsukuma. Watumishi wa Mungu, tunaendelea kuona ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako uje. Tunapoomba twende na hiyo mentality mbele za Mungu kwamba ufalme wa Mungu ukatimie, makusudi ya Mungu yakatimie. Tunaona mtumishi wa Mungu Hana akamlilia Mungu apate mtoto, lakini alipopata mtoto akamwambia kwamba Mungu, ukinipa mtoto huyu mtoto nitakupa wewe, maana unatafuta nabii, mimi nitakupa mtoto wangu ili awe nabii. Kwa hiyo kama unataka Mungu asikie maombi yako kwa haraka, kama unataka kuugusa moyo wa Mungu, uguse pale ambapo Mungu moyo wake uko. Usifanye kwa manipulation au usifanye kwa Kwa kwamba kwa sababu Mungu huwezi kumdhihaki. Mungu anaona ndani ya moyo wako kuna kitu gani ndani ya moyo wako. Unaweza ukasema kitu kingine nje, lakini ndani ya moyo wako anaangalia kuna nini. Na sometimes tunaongea vitu ambavyo ni negative hapa nje, lakini Mungu anajua huyu kazidiwa tu, ngoja niangalie moyoni mwake kuna nini. Anaona moyo wake, huyu ananipenda, huyu anataka ufalme wangu uje. Huu mdomo amesema tu kwa sababu ameingia kwenye flesh na amezidiwa. Ukiangalia tena mtumishi mwingine ambaye aliomba ufalme wa Mungu, mapenzi ya Mungu yatimizwe kwanza, akaweka ajenda zake nyuma, ni Mfalme Sulemani. Tukiangalia Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 12. Maneno ya Mungu yanasema, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 12, maneno ya Mungu yanasema, usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, e Bwana Mungu, na limyakinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Nipe hekima na maarifa, nijue jinsi ya kuwaongoza watu wako. Sulemani alijua kugusa mtu wa moyo wa Mungu, akaomba. Aliambiwa omba lolote utakalo, nikufanyie nini? Angeweza kusema nipe mali, angeweza kusema nipe hiki na nipe kile, lakini ufalme wako uje kwanza, mapenzi yako yatimizwe kwanza, alafu mimi nitakuja baadaye. Akamwambia nipe hekima na maarifa ili niweze kuwaongoza watu wako. Akamwambia nipe akamwambia nipe hekima na maarifa nijue kuwaongoza watu wako. Ni nani awezaye kuwaongoza watu wako hawa bila kuwa na hekima yako? Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha ya wakuchukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliokutawaza juu yao. Basi hekima na maarifa nimekupa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapatakuwa na mtu atakayekuwa navyo. Ndiyo maombi ambayo Mungu anataka tunapokwenda kwake. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Kitu cha kwanza tunapoenda mbele za Mungu, makusudi ya Mungu, mpango wa Mungu, ufalme wa Mungu ukawe ajenda ya kwanza. Yaani kama unataka, unamkumbusha Mungu kuhusu wewe unapogusa moyo wake. Unapojisahau wewe na kuangalia ufalme wa Mungu, ndipo unamkumbusha Mungu kuhusu wewe. Unapojisahau wewe ukaweka ufalme wa Mungu mbele, ndipo unapomkumbusha Mungu kuhusu wewe. Lakini kama ikiwa kila ukienda mbele za Mungu ni mimi, yani wewe tu, kwamba mimi nipate hiki, mimi nifanyie hivi, mimi nifanyie hivi ili niweze kupata hiki, ili waweze kujua. Unaweza kusema Mungu nipe ili niweze kufanya kazi yako, lakini Mungu akichungulia kwenye moyo anaona nipe ili niwaonyeshe, wajue mimi na gari gani ninayoendesha. Walinidharau sana hawa, inabidi nifike mahali wajue mimi ni nani. Mungu, watumishi wa Mungu, anaangalia moyo wa mwanadamu, ndani yake kuna nini, especially tunapoenda kuomba. Ndio maana Bwana Yesu akawafundisha wanafunzi wake kwamba jamani, hizi ni hatua muhimu sana, ni lazima haya mambo myazingatie ndani yenu ili muweze kupata matunda ya maombi yenu. Mjue Mungu, mjue kama baba yako unapokwenda kwake. Mjue, muamini Mungu kwamba yeye ndio last solution, mwanzo na mwisho, anayeweza kukusaidia. Muogope Mungu, uende mbele zake kwa heshima na kwa kutetemeka, lakini ukijua kwamba ni baba.
Ukatamani mapenzi yake yatimizwe kwanza, ufalme wake uje hapa duniani kama mbinguni, sio ufalme wako wewe, sio unavyotaka wewe. Ukiangalia maneno ya Mungu, Yohana 17, nitasoma mistari miwili kaka Jerry, alafu nitaweka break kwa ajili ya maswali. Yohana 17 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Nitasoma Yohana 17 mstari wa kwanza mpaka wa 15, halafu kaka Jerry naomba nitafutie Waefeso 3:14 mpaka 19. Waefeso 3:14 mpaka 19. Mimi nitasoma Yohana 17, nitasoma haraka haraka. Yohana, kama wewe umepata unaweza ukasoma kwanza Waefeso 3:14 19. Mimi natafuta Yohana 17:1 mpaka 15, nitasoma katika jina la Bwana. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimemaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siuombee ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimewatukuza, nimetukuzwa ndani yao. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwako pamoja nao mimi naliwalinda, na jina lako ulilonipa nikawatunza. Wala hapana mmojawapo aliyepotea ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yako. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Kaka Jerry, umepata Waefeso 3:14 19?
Amen. Ninayo Waefeso 3:14 mpaka 19, nitasoma.
Amen.
Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake Baba wote wa mbinguni na wa dunia unaitwa, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake na katika utu wa ndani. 17. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wake wote ulivyo upana na urefu na kimo na kina. 19. Na kuujua upendo wake na kuujua upendo wa Kristo upitao fahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Amen.
Amen. Kwa hiyo tunaendelea kuona watu jinsi ambavyo walivyotanguliza mapenzi ya Mungu yatimizwe kwanza. Huyu ni Bwana Yesu akiwaombea wanafunzi wake. Tunamuona Paulo naye anawaombea wanafunzi wa Kristo wa Efeso, anawaombea mapenzi ya Mungu yatimizwe katika maisha yao. Kwa hiyo tunapoenda kumuomba Mungu, watumishi wa Mungu, ndani yako muweke Mungu kwanza. Chochote kile unachoomba, nimesema hata kama ni uponyaji, hata kama ni ada ya shule ya mtoto, hata kama ni kitu gani, uombe kwa ajili ya ufalme wa Mungu, mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Yani kingdom ya Mungu ikawe ya kwanza. Najua nimepitiliza, nilitamani kusoma andiko moja tu, nasoma andiko moja tu kaka Jerry, alafu nitakuachia moja la mwisho.
Amen.
This time I'm telling the truth. Wafalme wa Pili sura ya 4. Haleluya. Wafalme wa Pili sura ya 4.
Tunaangalia watu ambao walitanguliza kusudi la Mungu kwanza. Tumemuona Esther, tumemuona Mfalme Sulemani na wengine wako wengi. Twende kumuona tena huyu mama ambaye alikuwa ni mama, tunasoma sana habari yake. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 17. Huyu ni habari ya yule mama. Ngoja nisome. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 17. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 17. Maneno ya Mungu yanasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara. Basi naruka kwa sababu ya muda. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Utasoma kwa muda wako 8 mpaka 17, lakini kwa kifupi yule mama akasema, jamani, huyu ni mtumishi wa Mungu. Wakati huyo mama alikuwa ni tasa, hana mtoto. Ningekuwa mimi ningesema, huyu mtu ni mtumishi wa Mungu, ngoja nimsubiri, akipita tu hapa nitamkamata. Wewe si mtumishi wa Mungu, wewe uniombee, nataka mtoto, sina mtoto. Lakini alitanguliza kusudi la Mungu kwanza, mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako uje hapa duniani kama mbinguni. Huyu ni mtumishi wa Mungu, tumjengee chumba, tumfanyie maisha yake yawe marahisi, akipita apate mahali pa kulala. Lakini tunaona mwisho wake alikuja akapata mtoto. Mtumishi wa Mungu akasema, huyu mama tumuombee kitu gani? Ana shida gani? Mtumishi wake akamwambia, huyu mama ana kila kitu, ni tajiri na anakaa anaishi katika watu, anaishi na watu wake, hana shida yoyote, lakini jambo moja, hana mtoto. Pale mwanzo kumbuka nilisema kwamba ukitaka Mungu akufikirie, jisahau wewe mwenyewe, fikiria kingdom ya Mungu, Mungu atakukumbuka. Huyu mama akamkumbuka mtumishi wa Mungu, akamweka mtumishi wa Mungu mbele, kusudi la Mungu litimie kwanza, ndipo baadaye akaja kupata kile ambacho alitegemea. Ukitaka upate vitu ambavyo hujawahi kumuomba Mungu, focus kwenye ufalme wake. Utapata vitu ambavyo hujawahi kumuomba Mungu, utashangaa. Tumeona Sulemani alipata vitu ambavyo hakuomba, simply because alisema, Mungu, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni kwanza, akapata na mengineyo. Tunaona huyu mama Mshunami akaweka ufalme wa Mungu mbele, halafu akapata kila kitu. Ndicho kitu ambacho Mungu anatufundisha watumishi wa Mungu. Kwa leo tutaishia kwenye hiyo pointi hapo, nitaachilia kipindi twende kwenye maswali. Lakini kumbuka tangu kule mwanzo tulikotoka, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Ni pattern, ni uelewa, ni revelation ambayo Mungu anataka tuwe nayo kule ndani ya chumba chetu cha ndani. Tunapoenda mbele za Mungu, unaenda ukiwa na huo uelewa, unaenda ukiwa na hiyo revelation ndani yako kwamba Mungu, ninakuja, lakini 1 2 3, ninakuamini, ninajua kwamba uko mbinguni, siwezi kukugusa, ninaamini kabisa kwamba wewe ni baba yangu, na mimi Mungu, makusudi yangu yaweke pembeni kwanza, ufalme wako uje kupitia mimi, utakalo lifanyike. Ni mentality ambayo Mungu anataka tukienda kuomba tuende nayo ndani yetu. Basi kwa siku ya leo nitakomea hapo. Niruhusu nirudishe kipindi kwa mratibu waratibu kaka Jerry na dada Priska na wengine wote.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mtumishi Marystella Kajuna kwa kutuongoza vizuri kabisa katika sehemu ya pili ya somo hili kubwa zuri pana la prayer. Kabla sijafungua muda wa maswali na majibu, naomba uangalie notisi zako kwa mtumishi. Umetoka kusoma Wafalme wa Pili 4:8 mpaka 17. Mimi nilisoma Efeso 3:14 mpaka 19. Before that ulisoma Yohana 17, dawati alikumaliza pale. Kwa Yohana 17 mstari wa ngapi?
Yohana 17:1 mpaka 15.
Amen. Asante sana.
But
Kwamba tunasomeka na zetu vizuri. Ni hicho tu ni ambacho tulikuwa tumekimiza. Just one mstari. Naam, asante sana. Asante sana. Naam, najua muda umekwenda, lakini nitaruhusu at least maswali mawili kwa siku ya leo. Angalia simu yako, upo katika mute kwa hivi sasa, utabonyeza alama ya nyota namba 6 *6, Swali, dakika 2 kujitambulisha kwa jina na pale ulipo. Karibuni. Naomba tuweke muda kidogo. Bonyeza alama ya nyota nambari 6, star 6. Okay, wakati wengine wamejaribisha kutafuta star 6 ilipo, naomba nimwite mtumishi wa Mungu dada Sofia. Swali lako lilikuwa la mwisho last week. Naamini kwamba Mungu amekupa nafasi kuweza kusikiliza recording ile. Baada ya kusikiliza ile recording, swali lako vipi, limejibiwa ama una swali la nyongeza ama una ufafanuzi? Karibu mtumishi wa Mungu dada Sofia, kama unazungumza upo katika mute. Alama ya nyota nambari 6. Amen. Inawezekana hivyo katika nafasi ya kuzungumza, nitaiweka pending hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ninatoa nafasi. Amen, amen, amen. Naongeza sauti kidogo usikike.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Karibu mama mtumishi.
Asante, nasikika?
Sasa hivi unafika vizuri kabisa mama Mtoshoka.
Unasikika?
Karibu.
Asante, namshukuru sana mtumishi wa Mungu Mama Kajuna, wifi yetu. Asante sana kwa neno la maombi, tumebarikiwa toka wiki iliyopita na leo tunaendelea kubarikiwa. Nina swali tu dogo ambalo labda sikuelewa vizuri, huwa linanitatanisha pale kwenye tunapoomba tunasema Baba yetu aliye mbinguni, tunaposema ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe. Unaweza ukasema mapenzi yako yatimizwe mbinguni na duniani, au pia unaweza ukasema specifically kwa mtu kama unamuombea labda mgonjwa fulani, au mtu unahitaji apate mtoto au apate kitu chochote kile, unaweza kusema kwamba mapenzi yako yatimizwe kwa Mama Kajuna, au mapenzi yako yatimizwe kwa mtumishi Jerry, kitu ninachomwombea, au unasema tu mapenzi yako yatimizwe duniani na mbinguni, yani just in general. Asante, sijui kama nimeeleweka.
Amen. Swali zuri kabisa.
Kabisa.
Mimi nilielewa, nafikiri mtumishi Mama Kajuna tupo sawa katika hiyo sawa. Unaweza sitaki kutumia ni kusema neno edit, but unaweza je ukafanya alivyozungumza mama mtumishi hapo, mapenzi yako yatimizwe kwa kumtaja mtu.
Kama nilivyosema pale mwanzo kwamba hii ni mentality au ni uelewa, ni revelation ambayo Mungu anataka tuende naye tunapoenda kuomba mbele zake. Let's say unaniombea mimi labda ninaumwa, unaomba wewe kama mwanadamu unaomba nipone. Mfano mzuri wa maombi kama hayo ni maombi ya Bwana Yesu. Aliomba akasema, ikiwezekana uniepushie kikombe hiki Baba, lakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Kwa hiyo unapomwombea mtu unasema, Mungu, tunaomba uponyaji kwa huyu mtu, au tunaomba hiki kitu kwa ajili ya huyu mtu, lakini si kama tutakavyo sisi, bali utakavyo wewe. Yaani hiyo ndio hiyo mentality kwamba at the end of the day your will be done, not my will. Sio mimi, sio kusudi, sio mpango wangu mimi, mpango wako wewe ukasimame katika hiki. Kinaweza kikaonekana kwamba ni kibaya, lakini kama ni makusudi yako kwa mtu huyu kitu hiki, basi kikasimame. Sijui kama nimejibu sawa sawa.
Umejibu mtumishi, umejibu, asante, nimeelewa.
Amen. Au kama kuna mtu mwingine anajibu tofauti.
Amen. Labda dawati lijaribishe kugandamiza kwenye mizani hapo. Imeonekana kama wapendwa kwa hivi sasa kwenye sala zetu tunafahamu tunachokitaka. Kama kwa mfano wa mtumishi hapo Mtashobia, unaweza kuwa very specific. Namwombea fulani apone, namwombea fulani apate mtoto. Sasa inapotokea yule mtu hakupona akatwaliwa, then tuna default kwamba mapenzi yake yatimizwe, lakini tunafahamu kabisa kabisa tulikuwa tutaki yule mpendwa aondoke, tulikuwa tunaomba apone. Je, are we conflicting kama ulivyosema katika mafundisho yale kwamba mtu uwe precise katika maombi yako, right?
Sasa kama unaomba apone, lakini kama Mungu anataka kumchukua ni sawa. Do we mean that? Kama tunampa Mungu option zote mbili, while we know deep in the heart tunataka mtu apone. Tujaribu hilo.
Hilo ni swali kwangu,
Naam, karibu.
nitalijibu hivi. Sisi, unakumbuka kuna pointi nilisema kwamba Mungu anatupa vipawa vilivyo vyema kulingana na makusudi yake juu ya maisha yetu. Nikasema kwamba kuna vitu vingine Mungu anaweza asitupe sisi tusielewe, tukaona kwamba Mungu kwa nini Mungu hajafanya. Nikatoa mfano, kwa mfano wewe kaka Jerry, binti yako ana miaka 10 sasa hivi, akikwambia anataka kuendesha gari aende downtown, huwezi kumpa, utamwambia kwamba hapana, subiri kidogo, au hapana, this is not for you for now. Ndivyo ambavyo na Mungu tunavyoenda kwake, tujue kwamba tunaomba kile ambacho sisi mioyo yetu inatamani. Anatupa desire za mioyo yetu, lakini zinazoendana na mapenzi yake na makusudi yake juu ya maisha yetu. Kwa hiyo tunapoenda kuomba tunataka sisi hapo apone, sisi kama wanadamu, lakini Mungu labda anajua kwamba huyu nikimruhusu akarudi akaishi nitampoteza, au ana sababu nyingine ambazo yeye anajua. Kwa hiyo pale ambapo hakujibu tulivyotaka sisi, anabaki kuwa Mungu na mapenzi yake yatimizwe. Sijui kama nimejibu au nilikuelewa vizuri kaka Jerry.
Naam, upo on point kabisa. Ni mojawapo kati ya sehemu ambazo watu wengi wamekuwa wana huo utata kwamba sala zinakuwa kama zinaenda version mbili tofauti. Familia iko very specific, apone apone apone, and then wapendwa ambao wanakusaidia kusali na wewe apone, lakini unaweka hiyo option, mapenzi yako yatimizwe. Kwa hivyo ikitokea tofauti, tunasema kwamba ni saa yake imefika. Kwa ni kisemo ambacho tulikuwa tumekizungumza before katika dawati na watu wengine, sehemu ambapo kidogo inaonekana Wakristo kama either tuna lose edge ama hatujiamini kwa kuweka specific tunachokitaka. Bado tumelijibu vizuri sana mtumishi, asante sana.
Yeah, ndio maana Bwana Yesu alipokuwa anamwambia Mungu mara ya kwanza akasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Baadaye akashtuka, oh, hayo ni mapenzi yangu mimi. Je, mapenzi ya Mungu? Akabadilisha, lakini sio kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Lazima tunapoenda kuomba tuwe na hiyo mentality kwamba kuna mapenzi yetu na kuna mapenzi ya Mungu, kuna tunapotaka sisi, na kwa sababu tumemjua kwamba ni Baba anayetupenda na kutujali, hata tunyima kile ambacho kinatufaa kwa wakati huo. Ina maana asiponipa niridhike, niseme Baba, mapenzi yako yatimizwe, kwa sababu imekupendeza kwamba sikupata hicho kitu, kwa maana haikuwa mpango wako. Amen.
Amen. Asante sana. Mtu wa mwisho kwa siku ya leo, angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6, yani *6. Utabonyeza, jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo, swali dakika 2. Kama unachangia katika ambayo imesikika so far, utapata dakika 1 kuendelea, utakuwa na dakika 3. Karibu, tatu sekunde kama 30, nione kama kuna mtu anaingia, otherwise nitaahirisha kipindi siku ya leo. Karibuni. Kama unazungumza sikusikii, na kama sikusikii husikiki. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6, *6. Fanya mara moja tu, inakutoa katika mute, tutakuona na tutakupa nafasi ya kuingia hewa. Basi na kwa ukimya huo, ninapata nafasi nzuri tu ya kuweza kuahirisha kipindi kwa siku ya leo. Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya dawati kumshukuru tena mtumishi wa Mungu Mama Marystella Kajuna kwa kuweza kuwa pamoja nasi wiki ya pili hii katika somo hili. Bado tuna part moja wiki ijayo ambayo itakuwa ni tamati ya somo hili. Tunakushukuru sana mama kwa kuwa tayari na kushukuru vizuri sana kwa kuweza kujiandaa na kuweza kutupiga vizuri kabisa katika sehemu hii ya pili ya somo hili la prayer.
Amen, amen. Tukufu kwa Bwana.
Amen. Na kama kutoka nafasi nzuri ya kuzungumza, na kukaribisha sasa mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Pastor Absalom Nasua, kwa nasaha zako na kuweza kutuonyesha kipindi kwa sala ya jioni. Karibu sana mchungaji.
Amen. Asante sana Brother Jerry, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya dawati zima la Bible Study kwa kazi kubwa na nzuri mliofanya ya kumwandaa mtumishi wa Mungu Mwalimu Marystella Kajuna kwa ajili ya kutuhudumia, somo ambalo kwa kweli kwa mtu ambaye amelisikiliza kwa makini na akaamua kuliingiza kwenye vitendo, matokeo yake atayaona waziwazi bila kuyatafutiza. Nikushukuru sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Marystella Kajuna kwa somo zuri.
Amen, mchungaji, utukufu kwa Bwana.
Amen. Nami naamini ya kwamba kwa wiki ijayo kila mmoja atahakikisha anakaribisha watu wengi zaidi, kama tulivyoambiwa ni tamati. Kwa hiyo hakikisha unakaribisha watu wawili, watatu, wanne, lakini pia unawatumia recording number 1 na number 2 wasikilize, ili tuwe pamoja tunapokwenda kwenye sehemu ya tatu. Basi Mungu wa utukufu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini kwa wote wanaomcha na kumtumikia, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Absalom Nasua kwa nasaha zako na kutuweza kutayarisha kipindi kwa siku ya leo kwa saa ya jioni. Basi kwa niaba ya dawati zima la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, Hilda Byabato-Curry, Brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony, tunatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Kumbuka basi saa 12 asubuhi kwa saa za pale Texas, prayer line itakuwa hewani. Sehemu ya tatu ya kipindi hiki itakuja kwako siku ya Alhamisi muda na wakati kama wa leo. Tunatakia wote siku mwema, asubuhi njema kwa ulipo. Tukutane tena kwenye vipindi vijavyo. Amen.
Amen, amen. Asante.